Konde Boy kawashangaza watu kidogo kutokana na kile kitu ambacho pia amekiandika na kukifanya pia kwenye mtandao wake wa Instagram. Ameposti picha ya Anjella and of course pia ameisindikizia na caption ambayo imewataka watu wa msapoti Anjella pia kwenye kazi zake zile ambazo pia anazifanya. Sasa kwa nini amewashangaza watu Harmonize? Ni baada tu ya watu kuona kabisa kwamba Harmonize huenda na yeye akaja akareact kutokana na kile ambacho Anjella alikuwa anakizungumza juzi. Kwanza kabisa ameposti picha ya Anjella alafu akaandika, "Make sure you support her, nobody is perfect, keep going my sister, proud of you." Akimaanisha kwamba akiwaambia watu kwamba hakuna mtu ambaye amekamilika, hakikisha mnamsapoti, na amemtaka pia aendelee kupambana na aendelee kukaza, na anasema kwamba anajivunia sana yeye. Umeona ujumbe ambao kidogo umekuja kuwafanya watu waweze kushtuka kidogo kwamba hey, Harmonize imekuwa vipi tena? Maana watu walitegemea kwamba huenda angejibu tofauti na vile ambavyo pia ameandika sasa hivi. Utakumbuka hivi juzi kati kuna sauti zimevuja za Anjella, alikuwa anazungumza na mtu kwenye simu. Sasa huyo mtu akaivujisha hiyo sauti akaiachia, ambapo Anjella alikuwa anazungumzia hali halisi ya pale maisha ya Konde Gang, kwamba ukiwa pale Konde Gang basi ujue kabisa kwamba wewe kuwa maskini ni jambo ambalo ni given, na akawa ameenda mbali kabisa kwamba Harmonize alikuwa ni mtu ambaye pia huwezi ukapata hela yake. Akikupa hela nyingi basi ujue ni 30,000, 20,000. Sana sana pia amekuwa ni mtu ambaye anatoa hela ndogo 20,000, lakini pia kuna namna fulani ukipata deals michongo mingine ni kama vile alikuwa hataki, umeona. Ila pia akaja kuongelea issue ya kwamba Harmonize ni mwepesi sana pia kwenye kuhonga madem, yani ikitokea pia imekuja pisi basi alikuwa anaionga vizuri sana, tofauti pia na mtu ukienda pale ama mtu wa Konde Gang ukifanya kazi pale. Na akazungumza pia jambo Anjella, ni sauti yake ambayo ilivuja ikazungumzia jambo la kwamba Ibra na yeye yuko mbioni sana, yupo mbioni kutoka pale Konde Gang kwa sababu pia ni anapitia wakati mgumu sana. Wakati ambao anaopitia pale Konde Gang Ibra ni wakati ambao ni mgumu kiukweli kabisa. Sasa hayo yote aliyazungumza na akakumbushia pia the way ambavyo wasanii wengine walikuwa wanapata tabu walipokuwa pale. Utakumbuka pale kulikuwa na Kili pamoja na Chidi, lakini pia Country Wizzy na yeye amepita pale Konde Gang. Ni moja kati ya artist ambao pia wamepita pale na of course pia wamefanya makubwa, na kipindi ambacho walikuwepo pale walikuwa wanaonekana, lakini Anjella akazungumza kwamba hawa watu walikuwa na njaa sana. Sasa hilo ni moja kati ya jambo ambalo pia likawafanya watu wakae attention kwamba Harmonize atakuja kureact vipi na ambacho atakuja kukijibu baada ya hili kutokea. Sasa yeye alichokuja kukiandika na kukijibu imekuwa ni kitu tofauti kabisa ambacho kimewaacha watu vinywa wazi, ambapo kuna baadhi ya watu ambao wameona kwamba Harmonize yes, sasa amekuwa anajitambua hivyo kwa maana kwenda kuposti wa picha na kuandika "Make sure you support her, nobody is perfect, keep going my sister, proud of you." So akimaanisha kwamba hata Anjella mwenyewe hajakamilika, so kuna kuteleza kwa sababu hakuna mtu ambaye pia amekamilika. Umeona zile ni kitendo ambacho pia kimetokea hivi juzi baada ya Anjella kuzungumza hayo ambayo pia alikuwa anayazungumza na kuyaongelea hayo ambayo alikuwa anayaongea Anjella kutokana pia na jinsi ambavyo pia maisha aliyoyapitia pale Konde Gang. Na Harmonize ameonekana pia ni disminder, anafumba macho, anaziba masikio, haelewi wala haoni kitu chochote kile pale ambacho kinaweza kikawa kinatokea hapo na mambo mengine kaa hizo hapo. Lakini utakumbuka pia baada ya yale ya mwanzoni ambayo yalishawahi kutokea kipindi cha nyuma, kuna watu pia walihusisha kwamba Harmonize amewahi kumdate Anjella kipindi cha nyuma, lakini ilikuwa ni way back alivyotoka pale kwamba Anjella alikuwa na ugomvi na KAJALA baada ya kuona kwamba Harmonize anamdate Anjella, so akawa na ugomvi mzito na wakawa wamesema kwamba ikawa inasemekana kwamba hata KAJALA na yeye alishinikiza sana kuondoka kwake Anjella pale Konde Gang. Sasa hata ukipita kwenye baadhi ya comments watu ambacho pia wanakisema na wanakizungumza, unaona kabisa the way ambavyo pia mtu ambavyo pia the way ambavyo Harmonize pia ameweza kuwashangaza watu. Kwa mfano kama huyu Costa Dawa Yao ameandika, kwenye maisha hakuna kitu kinaletaga mawazo kama hicho, mtu unamvaa yeye anakukwepa. Umeona eh? Lakini pia nimeona kuna huyu anaitwa Karibu Holmes ameandika Andunje mnafiki sana. Umeona eh? Alafu pia kuna huyu anaitwa Jennifer Tilia, yeye ameandika ukisikia unayemteta hana habari ndo huyu mwamba, lazima upate kisukari.
Umeona eh? Lakini pia kuna huyu anaitwa Deo Sula ameandika kwa nini umnyang'anye gari, kwani usingemwachia kama Kajala hivyo. Lakini Isa D Rest ameandika mwamba kafumbia hapa, Anjella sema hana shukrani tu. Umeona kitu ambacho pia amekiandika. Lakini pia East African Lion ameandika malipo ya kila kitu ni hapa hapa duniani. Hivyo ndivyo ambavyo pia na yeye ameandika. Lakini pia kuna huyu anaitwa Msangi Aisha ameandika mbona kama anaogopa Anjella Mwaya, tupe siri za kambini. Umeona yaani kwamba kuna namna fulani kama Harmonize anamgwaya Anjella, na ndio maana pia huyu amemwambia Anjella awape zile siri za kambini, yani atoboe. Unaona eh? Lakini pia nimeona huyu hapa anaitwa Magasi the Great ameandika we call it maturity. Umeona ni kwamba yes, mtu amekomaa. Lakini pia Leokadi Binyama yeye ameandika nimeona maturity kwa mara ya kwanza kabisa. Yes, na yeye pia anaona kwamba amekuwa. Lakini kuna huyu mwingine anaitwa Lenik ameandika my sister wakati kamla, yani anamaanisha kwamba ametembea naye. Umeona eh? Yes, ni moja kati ya vitu pia ambavyo vimetokea. Lakini kuna huyu Robert Rugembe ameandika Harmonize Mswahili sana. Umeona eh? Harmonize Mswahili sana. Unajua eh? Lakini pia Baba Fat ameandika siku zote kupigana vita na mtu uliomzidi kila kitu ni kujishusha, akimaanisha kwamba Harmonize amemshinda kila kitu Anjella, so hatakiwi kuweza kupigana naye ama kubishana naye sana. Sasa hizo hapo ni moja kati ya mambo ambazo zimeendelea na ni moja kati ya jambo ambalo pia limewasurprise na kuwashangaza watu wengi sana baada ya kuona sasa Harmonize ameamua kuambia kwamba wamsupport tu Anjella kwa kadri anavyoweza, kwa sababu pia kwa tafsiri yake nyepesi huenda ni kwamba hajitambui Anjella, hakuna pia ambalo analijua ama hajielewi, kwa sababu pia kama yeye ameweza kuzungumza hizo mambo alafu Harmonize anakuja kusema kwamba msapotini, na ile kauli yake ya kusema kwamba hakuna mtu aliyekamilika inamaanisha kwamba amekubali madhaifu ya Anjella, kwamba Anjella ana madhaifu. And of course pia ukiangalia sehemu ambayo pia amemtoa Anjella kuanzia kule alikokuwa anamsaidia kwenye yale matatizo yake ya mguu aliyokuwa anayafanya sasa hii kipindi kile na mpaka kuamua kumsaini kwenye lebo yake, na alikuwa ni mwanamuziki wa pili kusainiwa kwenye lebo ya Konde Gang pale. Sasa ndio kitu ambacho pia amekuja kukizungumza mtu mzima Harmonize kwamba tumsapoti, msapotini kwa sababu nobody is perfect, hakuna mtu ambaye amekamilika, akimaanisha kwamba yani hata akizungumza nini anachotakiwa kukifanyika pia sasa hivi ni kumsapoti tu na mambo mengine kaa hizo hapo. So imekuwa ni moja kati ya jambo ambalo wengi wameshangaa na wengi pia wamewasifia, of course pia wameona kabisa kwamba yes, huo ndio ukuaji na huo ndio tunaita mtu kwamba umekuwa na umekomaa sana. Moja kati ya jambo pia ambalo limekuja limehappen sasa hivi baada ya ile timbwili ambalo limetokea hapo juzi kati fulani. Yo, mimi naitwa Mshamari na hii hapa inaitwa Maji.